1964 ndo likaundwa jeshi na hayati Karume. Jukumu letu kuilinda Zanzibari iliyomo ndani na mipaka ya bahari, na Rais Mwinyi kiongozi jemedari anafanya makubwa kuijenga Zanzibari. Umetupa zawadi Msingiri, mchapakazi ni hodari, maafisa na maskari, tufanye kazi kwa ari. Hongera kwako waziri, unafanya kazi kwa kufikiri, wafikiri yalo mazuri, nchi imesimama kweli.
Yako Komodo Msingiri, KM tunakukubali, watenda
Tarehe 11 Aprili mwaka 2021, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya uteuzi wa wakuu wapya wa idara maalum za SMZ. Kanali Azana Hassan Msingiri ni miongoni mwa walioteuliwa na kupewa dhamana kukiongoza kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM tarehe 24 Aprili mwaka 2021. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alimwapisha na alivishwa cheo cha Commodore na kuwa mkuu wa tano wa KMKM.
Wa kikosi hicho.
Mimi Commodore Azana Hassan Msingiri naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ndo likaundwa jeshi na hayati Karume. Jukumu letu kuilinda Zanzibari iliyomo ndani na mipaka ya bahari, na Rais Mwinyi kiongozi jemedari anafanya makubwa kuijenga Zanzibari. Umetupa zawadi Msingiri, mchapakazi ni hodari, maafisa na maskari, tufanye kazi kwa ari. Hongera kwako waziri, unafanya kazi kwa kufikiri, wafikiri yalo mazuri, nchi imesimama kweli.
Yako Komodo Msingiri, KM tunakukubali, watenda kwa kufikiri, tunapongeza
Kwa mara ya kwanza tarehe 27 Aprili mwaka 2021, Commodore Msingiri aliwasili makao makuu ya KMKM Kibweni kuanza majukumu yake mapya akiwa na mkakati na mtazamo wa kukijenga upya kikosi hicho maalum.
Zuri. Nimefurahi kwa mapokezi mazuri ya wafuasi wangu pamoja na makamanda mbalimbali. Inapendeza sana. Naamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, hasa tukizingatia
Miaka 2 ya uongozi yenye mafanikio makubwa ilianza kwa kukaa na wapiganaji wake na kuanza kutekeleza mikakati ya utendaji kwa vitendo.
Ili tuweze kuzungumza yale tunakuzungumza sisi wenyewe na kuweza kujipangia mipango yetu ya sasa hivi na ya baadaye, tuweze kujua kikosi tunakwenda vipi.
Miradi ya maendeleo, usawa na uwajibikaji vikapewa nafasi kubwa katika uongozi wake na kuwa na mradi wa bekari iliyotengenezwa na kuifanya kuwa bekari ya kisasa yenye kutoa huduma bora zaidi kwa wapiganaji na wananchi.
maskari.
Ngara ina meremeta, hospitali yetu ni kubwa, na boti za kisasa, ukuta na bekari pia tunakupongeza. Komodo Msingiri, kaskazi kusini inapepea, maendeleo kikosini tunajionea. Makamanda wote mkono mmoja weka juu, Kamanda wote mkono
Miradi mingine mingi iliyofuata baada ya Bakery KMKM ikaanza uvuvi wa bahari kuu na kufanikiwa kuvua samaki wakubwa na kuitumia vyema dhana Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ya uchumi wa buluu.
Tunavua samaki wakubwa pamoja na papa ambao wanakubalika kuvuliwa duniani. Hawa ni papa first class ambao mnaona mbele yenu, papa wakavu. Hivi sasa hivi KMKM ina reserve ya papa tunakaribia tani 3. Kwa hiyo tupo tayari, tuna masoko ndani ya nchi, tuna masoko nje ya nchi. Kuna soko la Mombasa ambalo limefikia 15,000 kwa kilo moja, na sasa hivi tuna soko la nchi ya Omani ambalo limefikia kilo moja kwa 20,000.
Usalama kwa wapiganaji wa KMKM hakuwaacha nyuma katika miradi itakayoipa hadhi kikosi hicho na kuamua kujenga uzio na ukuta mkubwa na maduka ya kisasa katika kambi ya makao makuu ya KMKM Kibweni ili kuleta mtazamo bora na usalama wa hakika katika eneo hilo lililokuwa na senyenge kwa muda mrefu.
Afande Commodore Azana Hassan Msingiri mara tu baada ya kuisha kuingia kikosini hapa na kuchukua majukumu ya uongozi wa kikosi hichi, alionekana kubuni miradi mingi ambayo imeweza kupiga hatua katika muonekano wa kikosi chetu. Kwanza alipoingia aliona kwamba kambi yetu iko katika uwazi mkubwa sana, na aliamua kuchukua hatua za makusudi kujenga ukuta mkubwa ambao kwa sasa umetustiri, na ukipita katika kambi yetu hapo unaonekana kwamba yale yaliyo ndani na yanayofanyika ndani kwa sasa hayaonekani.
Miaka miwili ya Commodore Msingiri, kampuni ya ujenzi ya KMKM imeongezwa maradufu kwa kupatia usajili rasmi, jambo ambalo limeifanya kampuni kuimarika na kufanya kazi za kujenga majengo ya ofisi za serikali na binafsi kama vile skuli na masoko.
Katika miaka miwili, Afande Commodore Azana Hassan Msingiri, mkuu wa KMKM, kampuni ya ujenzi alianzisha kwa lengo zuri tu la kuweza kukiendeleza kikosi chetu cha KMKM, lakini vile vile kuweza kujitegemea mwenyewe hapo baadaye, kikosi kiweze kujitegemea bila kutegemea fedha serikali. Pia kwa hivi sasa katika kamandi yetu hii ya Pemba, kampuni hiyo ya ujenzi imefanya kazi nzuri sana ikisimamiwa na ikiwa chini ya usimamizi wa mkuu wa KMKM Commodore Azana Hassan Msingiri. Kwa kipindi hichi cha miaka miwili kampuni imeweza kuanzisha kujenga ujenzi wa madarasa, lakini vile vile tumejenga ya masoko. Kampuni hiyo imeweza kujenga masoko mawili.
Kwa jina naitwa Lieutenant Commander Abdalla Mohamed Musa, ambaye ni msimamizi mkuu wa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha maani cha Mwanangwe, kiwanda ambacho kinajengwa na kampuni ya KMKM Construction. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru mkuu wa KMKM Commodore Azana Hassan Msingiri kwa kuniteua mimi kuwa msimamizi mkuu wa mradi wa ujenzi. Kwa kweli ni dhamana kubwa aliyonipa, lakini naahidi kwamba nitaitumia kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kuhakikisha kwamba swala hili la ujenzi limekamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyotakiwa. Haya ni mafanikio ambayo tumeyapata kupitia uongozi wa Commodore Azana Hassan Msingiri wa miaka miwili ya uongozi wake. Ni jambo la kihistoria na jambo la kujivunia kwamba mradi huu mkubwa kabisa ambao una gharama ya shilingi bilioni 8 unatekelezwa na kikosi maalum cha KMKM chini ya kampuni yake ya KMKM Construction.
Katika kuangalia vipaumbele, Commodore Msingiri ameimarisha huduma za hospitali kuu ya KMKM Kibweni kwa kuwa na vifaa vya kisasa na kuondokana na analogi na kutumia teknolojia mpya ya kidigitali. Dawa na wataalamu ni mambo ambayo yameanza kupatikana kwa urahisi, na wataalamu wengine wa afya kikosi hicho cha KMKM wamepata fursa za mafunzo ya ndani na nje ya nchi.
Naitwa Kamanda Mwashamba Mbaru Sadu, mkuu wa kamandi ya afya tiba, kikosi cha KMKM. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa hai nikiwa hapa nikiendelea na uongozi mahiri chini ya Commodore Azana Hassan Msingiri. Napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kiongozi wetu Commodore Azana Hassan Msingiri ambaye kwa sasa anatimiza miaka miwili ndani ya kikosi cha KMKM. Kwa muda ambao Commodore Azana Hassan Msingiri ameingia ndani ya kikosi cha KMKM, aliahidi kuona anaipeleka mbele kikosi, lakini miongoni mwa sehemu ambayo ameikamata ni hospitali. Kwa miaka miwili ambayo tupo na kiongozi wetu Afande Commodore Azana Hassan Msingiri amefanikiwa kuongeza mambo mengi ndani ya hospitali, miongoni mwao kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa ndani ya hospitali yetu, lakini pia aliweza kuongeza Vifaa tiba na kupanua sehemu nyingine ambayo tuweze kuitumia kwa ajili ya meno. Pia ameweza kubadilisha mfumo wa x-ray kutoka analogi kwenda digital, ambao kwa sasa kwetu kazi imekuwa nyepesi.
Habari, kwa majina naitwa Siwan Khairat Osman Hamis kutoka hospitali ya KMKM kitengo cha radiology. Katika kusherehekea miaka miwili ya afande wetu Commodore Msingiri, tunapenda kumpongeza kwa maboresho ya hospitali nzima, hususan katika kitengo chetu tuna ultrasound pamoja na x-ray ambayo imechange katika mfumo wa manual kwenda digital.
Huduma katika hospitali hii kuu ya KMKM kwa 80% inatoa huduma kwa wagonjwa daraja tofauti, yaani VIP, kwa kuzingatia mahitaji. Lakini pia wapiganaji wote wa KMKM wanapatiwa matibabu bure bila kujali wadhifa wao. Moja la kujivunia zaidi kwa Commodore Msingiri ni hospitali ya KMKM Kibweni ambayo imekuwa na mahusiano mazuri na taasisi zinazotoa huduma za afya ndani na nje ya nchi. Taasisi hizo ni taasisi ya Vision for Puma ya Ujerumani na taasisi ya Progen Care ya Marekani ambazo tayari zimeshaleta madaktari bingwa macho takriban mara tatu kutoa huduma za macho bure. Progen Care ya Marekani imefika mara mbili kutibu vidonda sugu.
Mimi Commodore Msingiri, jambo la kwanza napenda kuelezea umma wa Zanzibari kwamba dhamira ya kikosi cha KMKM kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika masuala mazima ya utoaji huduma bora ya afya katika visiwa vya Unguja na Pemba au katika serikali anayoiongoza. Ndio maana tulikuwa na watendaji au tulikuwa na kampuni au tulikuwa na kambi ya macho mwezi Julai kutokea nchini Ujerumani ambayo ilikaa hapa kwa muda wa siku 5, lakini kupata baraka ya serikali ikakaa kwa muda wa siku 12. Tuliweza kutibu watu 2287. Ilitolewa miwani karibu 750, ilitolewa operation, watu walifanyia operation karibu watu 200 na kitu, na wengine kupata tiba ndogo ndogo, kwa jumla idadi ya 2287. Kwa hiyo na hii ni hatua ya pili. Hatua ya pili tumeona pia tumepata changamoto ya vidonda sugu. Kuna vidonda vya sukari na vidonda vingine vingine ambavyo vinachukua muda mrefu kupona. Kwa hiyo tumeweza kukaa na wenzetu hawa wa Progen Care kutoka Marekani. Hii sio mara ya kwanza kuja KMKM. Walishakuja mara ya kwanza, tukafanya nao mazungumzo, tukafanya makubaliano ya awali, wakaondoka. Hii ni mara ya pili ambayo inakuja na utekelezaji kuwatibu wagonjwa 10 wa kuanzia kulingana na ratiba zao zilivyo, lakini tunategemea kufunga nao mkataba mkubwa ambao mwanzo tulifanya MOU na safari hii tutaingia nao makubaliano waandae programu ya kuja kutibu kwa upande wa visiwa vya Unguja na Pemba.
Miaka miwili ya Commodore Azana Msingiri, wimbi la wawekezaji likajenga kambi KMKM kutaka kuwekeza katika miradi ya maendeleo.
Kamanda wengine, timu yako, tunawashukuruni sana kwanza kwa mapokezi mazuri. Tunawashukuruni kwamba mmetujulisha vitu ambavyo vipo katika uwekezaji KMKM Zanzibar. Na tumeyasikia yote hayo, uwekezaji wa baharini, uwekezaji wa nchi kavu. Tunaangalia nini tunachoweza tukafanya kwa mara moja kwa muda wa miezi 3 mpaka 6 ijayo, tukaweza tukaanza mambo mawili matatu na tukaendelea na vingine na vingine ambavyo tunaweza tukawashawishi watu wengine wazuri, wawekezaji wenzetu wakaja wakawekeza pamoja na KMKM. Kwa hiyo sina ziada la kusema ila niwashukuruni sana.
Pia Commodore ameanzisha kiwanda cha kutengeneza boti za faiba.
Yako Commodore Msingiri, KM tunakukubali, watenda kwa kufikiri, tunapongeza maaskari.
Ngara ina meremeta, hospitali yetu ni kubwa, na boti za kisasa, ukuta na bekari pia tunakupongeza.
Kwa hiyo mtu anapokuja na mahitaji yake ya fiber, anapohitaji anatuambia nataka fiber labda ya mita 7 ama nataka ya mita 5 ama ya mita 8.5, ambayo hii hapa tunaona ni mold ya mita 8.5. Na katika matumizi yake fiber zetu tunazotengeneza zinakuwa zina matumizi tofauti. Kuna fiber za kuvushia watu za mita, za kwa mfano visiwa vidogo vidogo, lakini kuna fiber kwa ajili ya uvuvi, lakini vile vile tunatengeneza fiber kwa ajili ya kusapoti wanaotengeneza wanaolima ukulima wa mwani. Kama unavyoona sasa hivi ukulima mwani umegeuka kutoka ambao walikuwa wakilima katika sehemu za maji ya chini tu, kuna wengine wanalima katika maji mengi kidogo ili kwa kupata mwani ulio bora zaidi. Kwa hiyo na hizi fiber tunazotengeneza, mtu anapokuja na mahitaji yake vile anahitaji kwamba anahitaji ya mwani ama anahitaji ya kuvushia watu, tunamtengenezea kupitia mold hizi hapa. Mold kama unavyoiona kawaida hii unakuwa kuna vitambaa tunaita, kuna vitambaa vyake vya fiber, lakini kuna na dawa zinaitwa resin, alafu kuna na rangi ambayo tunakuwa tunaitia mwanzo, tunaitia hiyo gel coat rangi ya mwanzo inapakwa mwanzo, alafu baadaye vinapangwa hivyo vitambaa, then baadaye inakuwa inatiwa ile resin. Baadaye tunaenda kwa level kwa mujibu wa ile fiber tunataka thickness yake iwe size gani. Kwa hiyo kisha kutimia baada ya muda fulani hii mold ikisha kutengenezewa humu ndani inatiwa maji, na kisha kutiwa maji na kwa inatoa vitabio kidogo pembeni humu, alafu baadaye ikitiwa maji ile fiber yenyewe inaelea. Fiber ina uwezo wa kutengenezwa kwa muda siku moja mpaka siku mbili, fiber moja.
Mradi wa kilimo cha matango bahari, yaani majongo bahari, katika kambi za KMKM Kibwengo na Tumbatu, ikiwa ni miradi inayounga mkono kwa vitendo sera ya uchumi wa buluu.
Naitwa Captain Hatibu Hamisi Mwadini, ni naibu mkuu wa KMKM Zanzibar. Leo tuko hapa katika shamba letu la ufugaji wa majongoo. Kama mnavyoona kwamba shamba hili lina jumla ya vitalu 8 na tunategemea kuingiza majongoo 24,000 kwa ujumla, lakini mpaka hii leo tutakuwa tumeingiza tunaendelea na hatua ya kuingiza majongoo ambayo yatafikia 19,500, na kama mnavyoniona hapa kwenye mkono ni kwamba nimekamata jongoo ambalo tumefuga kwa wiki 3 sasa, na mkono wa kulia huku nimekamata kijongoo ambacho ni kitoto tunakiingiza leo katika shamba letu. Kwa hivyo kwa ujumla inaonekana kwamba matumaini ni ya kupata maendeleo. Kwa ujumla sasa, kama matumaini ni kupata maendeleo, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Mwinyi ambaye yeye ndio ametoa ubunifu huu wa kuanzisha uchumi wa bluu, na slogan yetu kama KMKM ni kwamba uchumi wa bluu umeanzia KMKM. Uchumi wa bluu unaanzia KMKM.
Nidhamu kazini. Commodore Msingiri katika miaka miwili ya uongozi wake ameweza kupandisha vyeo wapiganaji wa ngazi tofauti kwa kukua ufanisi na nidhamu.
1964 ndo likaundwa jeshi na hayati Karume. Jukumu letu kuilinda Zanzibari, iliyomo ndani na mipaka ya bahari. Na Rais Mwinyi kiongozi jemedari, anafanya makubwa kuijenga Zanzibari. Umetupa zawadi Msingiri, mchapakazi ni hodari, maafisa na maskari, tufanye kazi kwa ari. Hongera kwako waziri, unafanya kazi kwa kufikiri, wafikiri yalo mazuri, nchi imesimama kweli.
Yako Commodore Msingiri, KM tunakukubali, watenda kwa kufikiri, tunapongeza maaskari.
Ngara ina meremeta, hospitali yetu ni kubwa, na boti za kisasa, ukuta na bekari pia tunakupongeza. Commodore Msingiri, kaskazi kusini inapepea, maendeleo kikosini tunajionea. Makamanda wote mkono mmoja weka juu, makamanda wote mkono mmoja weka juu.
Chapo on the beat.
Yako Commodore Msingiri, KM tunakukubali.
Huduma za uzamiaji na uokozi zimeimarishwa katika vituo vya KMKM.
1964 ndo likaundwa jeshi na hayati Karume. Jukumu letu kuilinda Zanzibari iliyomo ndani na mipaka ya bahari, na Rais Mwinyi kiongozi jemedari anafanya makubwa kuijenga Zanzibari. Umetupa zawadi Msingiri, mchapakazi ni hodari, maafisa na maskari, tufanye kazi kwa ari. Hongera kwako waziri, unafanya kazi kwa kufikiri, wafikiri yalo mazuri, nchi imesimama kweli.
Yako Komodo Msingiri, KM tunakukubali.
Ambazo zinapatikana huduma za afya iwapo wavuvi na wazamaji watapata matatizo baharini.
Kwa kawaida ya kitaalamu, masuala ya uzamiaji unatakiwa uende chini ya maji kwa kima fulani, mita fulani ambazo unatakiwa diver ziishie hapo na ukae chini ya maji kwa muda fulani ambao usizidi nao. Ukizidi zaidi ya muda huo unaweza ukapata athari. Sasa athari hizo maana yake matibabu yake hayatibiwi kwa katika hospitali zetu za kawaida. Lazima upate hospitali hii tunayozungumza ya decompression chamber, lazima uingizwe humu. Ni hospitali ya kitaalamu na utawekwa humu na kupatiwa matibabu ili kurecover na kurejeshwa katika hali yako ile ya kawaida.
Dhana kuu ya kikosi cha kuzuia magendo KMKM inaendelea kutokana na kipindi cha miaka miwili kikosi cha KMKM kukamata magendo zaidi ya mara 191.
Cha Mapinduzi kwamba wafanya biashara wafate sheria la kwanza, lakini waonee huruma ndugu zao, waonee huruma ndugu zao. Leo mchele huu bei elekezi, polo hili la kilo 50 lilitakiwa liuzwe, mmemsikia jana kwenye ziara yangu kwamba supplier mkubwa analeta mchele yeye anauza 82 kwa polo, mfanya biashara mwingine anatakiwa auze 85. Basi at least ule wa mwisho ule isizidi 90,000. Leo mtu anaenda kuuza polo 120,000. Kwa maana hiyo huu mchele hautakiwi uzidi wa rejareja 1,800. Hiyo ndio hiyo. Leo mchele huu unaenda kuuzwa 3,000. Kwa maisha yetu tunajuana, hivi kweli huyo mtu ni mzalendo? Sio mzalendo, kwa sababu utajiri hupati kwa wizi. Utajiri, mafanikio yanapatikana kwa kufanya kazi. Ombi langu kwa wafanyabiashara, kikosi chetu hichi kuna watu waungwana, wala hawataki kugombana, wafuate taratibu. Serikali kuna mazao yanaruhusu kusafirishwa kwa utaratibu unaoeleweka. Fuateni sheria, hali ikiwaruhusu mtaruhusiwa.
Naitwa Captain Fadhil Ramadhan Berwa, mkuu wa utawala wa kikosi maalum cha kuzuia magendo. Leo hii nimekuja katika kambi yetu ya KMKM Bwefum kuja kuangalia kazi nzuri iliyofanywa na maafisa na wapiganaji wetu wa kambi ya KMKM Bwefum, ambapo katika operation zetu za baharini kuhakikisha kwamba hakuna makosa yote yanayofanyika kupita upande wa bahari. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 2023, askari wa KMKM Bwefum katika maeneo ya Fumba kwa Bakhresa walifanikiwa kukamata chombo kinachoitwa Kesho Tena, ambacho kama tunachokiona chombo chenye hiki hapa kikiwa kimepakia ng'ombe pamoja na ng'ombe ambao baada ya kukagua ikaonekana kwamba ng'ombe wale taratibu zote ziko vizuri, dokumenti wanazo. Lakini katika ukaguzi ambao jukumu la KMKM kwamba wakiwa wanatilia shaka wanafanya ukaguzi, katika kufanya ukaguzi wakakuta begi, na baada ya kulifunua begi lile ndani ya chombo hiki, begi lile wakagundua kwamba ndani yake mna pembe ambayo inasadikiwa kwamba ni nyara ya serikali. Lakini pia katika upekuzi zaidi wakakuta kwamba kuna mawe madogo madogo yako katika vifurushi tofauti tofauti ambayo pia yanatiliwa shaka ya kuwa ni madini.
Kutokana na hali hiyo, tayari tumeshakuwasiliana na mamlaka mbalimbali kwa ajili ya kuja kuangalia nyara ile ya serikali ili kupata maelekezo zaidi, lakini pia kuja kuangalia na yale mawe madogo madogo ambayo pia tunatilia shaka kwamba ni madini ili hatua nyingine ziweze kuchukuliwa. Lakini katika hili niendelee kutoa wito na kusisitiza tena kwamba kikosi maalum cha kuzuia magendo kinaendelea na operesheni zake baharini na nchi kavu kuhakikisha kwamba bahari yetu hii ya Zanzibar haitumiki vibaya. Bahari hii haitumiki kuwa ni uchochoro wa kusafirishia vitu ambavyo sikubalika kusafirishwa.
Komodo Msingiri hakukaa kimya katika mahusiano ya kimataifa, ambapo KMKM imekuwa na uhusiano na baadhi ya nchi.
Komodoo Msingiri yuko pamoja na nyinyi. Kikosi cha KMKM Zanzibar kiko pamoja na wananchi. Naomba mtuelewe hivyo. Jeshi lenu la KMKM linahitaji heshima kubwa kutoka kwa wananchi. Tunaomba msituogope, kwa sababu sisi ni watoto wenu, ni wajukuu zenu, mnatujua, wengine ni baba zenu. Kwa hiyo tunahitaji ukaribu wenu na jeshi lenu. Jeshi hili ni la wananchi wa Zanzibar, tuliheshimu na jeshi iliheshimu wananchi wake. Hatutaki kuona KMKM inaogopewa na wananchi. Tunahitaji kuheshimiwa tu, si vinginevyo.
Wengine wameshangaa hapa, inakuwaje vikosi na sisi tumepata maafa? Vikosi ndo vingelipaswa viwe mstari wa mbele kama tunavyowaona KMKM. Kwa hiyo vikosi vyenu hivi ni sehemu ya msaada wa nyinyi endapo nchi yetu haina machafuko au vita. Kwa hiyo kwa kuwa nchi yetu iko salama, wananchi wake wako salama, mamlaka zetu hizi za ulinzi na usalama zinatumika kusaidia jamii. Na moja ya eneo ambalo ni jukumu lao kusaidia jamii, kunapotokea maafa wakati wote, wanapaswa kuwa mstari wa mbele. Na leo Komodoo ni kushukuru na kukupongeza sana kwa kuonyesha mfano huu. Na mimi ninayo matumaini kwamba idara maalum zilizobaki na majeshi mengine ya ulinzi na usalama wataiga mfano huu wa Komodoo kuja kuwaona wananchi na kuwapa angalau maneno ya pole na kuwasaidia kwa mujibu wa uwezo wao. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa. Komodoo umekuwa ukituonyesha mengi, na kwa leo mkoa wetu wa Kaskazini Unguja unatuonyesha mfano huu mzuri wa kuwafariji wananchi wenye changamoto. Tunakushukuru sana na kikosi chako.
Jina naitwa Jafar na Jafar Hussein, umaarufu wangu naitwa Jeff, na naishi hapa Zanzibar, Kibweni Silver Sands. Niko karibu na KMKM headquarter hapa Zanzibar, na nilikuwa napenda nizungumzie kuhusu komando ambaye anaitwa Komando Msingiri. Ni mmoja katika watu ambao anapenda kushiriki katika mambo haya ya kijamii. Namsifu sana kwa vile nishamuona harakati zake mara mbili tatu au nne kishawahi kunialika kwenye shughuli hizi za kusaidia mayatima, na mimi ikawa moja wapo mdau, ikiwa nakwenda na namuona vipi jitihada zake anavyofanya harambee za kuchangisha kuwasaidia mayatima. Hata hivyo vile vile saa nyingine tutamuona kijijini kwake anafanya maulid na kusaidia vile vile. Niliwahi kualikwa vile vile mara mbili kijijini kwake na tukafanya maulid, tukashirikiana naye. Kusema kweli, mtu mmoja ambaye anapenda kushirikiana na jamii. Na kwa upande wa maendeleo, kusema kweli, Kibweni KMKM kaibadilisha sana sana sana. Kubwa kabisa alilofanya, ambayo miaka yote toka jeshi hili la KM limeundwa, basi palikuwa hakuna ukuta. Ukipita unaona manake mpaka ndani KM, lakini sasa hivi ni stara moja kubwa kwa upande wa jeshi, pamewekwa ukuta wa uhakika na ukipita usiku panang'ara. Nampongeza sana kwa kutumiza miaka miwili.
Kikosi cha kuzuia magendo KMKM hakipo nyuma katika michezo, mpira wa miguu, riadha na handball. Michezo hiyo inafanya vyema katika ligi kuu ya Zanzibar.
Kweli.
Yako Komodo Msingiri, KM tunakukubali, watenda kwa kufikiri, tunapongeza maaskari.
Ngara ina meremeta, hospitali yetu ni kubwa.
Kwa hakika huyo ndiye Commodore Azana Hassan Msingiri na miaka miwili ya maendeleo ya KMKM.
Jukumu letu kuilinda Zanzibari iliyomo ndani na mipaka ya bahari, na Rais Mwinyi kiongozi jemedari anafanya makubwa kuijenga Zanzibari. Umetupa zawadi Msingiri, mchapakazi ni hodari, maafisa na maskari, tufanye kazi kwa ari. Hongera kwako waziri, unafanya kazi kwa kufikiri, wafikiri yalo mazuri, nchi imesimama kweli.
Yako Komodo Msingiri, KM tunakukubali, watenda kwa kufikiri, tunapongeza maaskari.
Ngara ina meremeta, hospitali yetu ni kubwa.
Ari, umetupa zawadi Msingiri, mchapakazi ni hodari, maafisa na maskari, tufanye kazi kwa ari. Hongera kwako waziri, unafanya kazi kwa kufikiri, wafikiri yalo mazuri, nchi imesimama kweli.
Yako Komodo Msingiri, KM tunakukubali, watenda kwa kufikiri, tunapongeza maaskari.
Ngara ina meremeta, hospitali yetu ni kubwa.